Kama nilivyokuambia kwamba hii vita imeleta vitu ambavyo kiukweli hakuna mtu alitegemea kwamba tungefika kwenye wakati ambao sasa kila kitu kiko wazi. Trump alitangaza ushindi kuanzia siku ya Jumatano mpaka jana kwamba yeye ameshinda. Ameshinda kwa sababu gani? Ameshinda kwa sababu Iran imeogopa mashambulio ambayo yangeipeleka Irani kuzimu. Hivyo viongozi wa Teherani walifanya chini na juu kuitafuta serikali ya Marekani ili kuweza kukubaliana na masharti ambayo Marekani ameyatoa, kukubaliana na masharti ambayo kimsingi Marekani inayataka. Tukumbuke kwamba makubaliano ya kwanza yaliyofanyika Pakistani yalishindikana. Sasa Trump akatoa taarifa, huenda makubaliano ya pili yatafanyika mwisho wa hii wiki. Maana yake ilikuwa ni leo ama kesho Jumapili. Leo ni tarehe 18 ya mwezi wa 4 2026. Jumatano, kupitia msemaji wa White House Karoline Leavitt alisema hivi, makubaliano ya pili yatafanyika, huenda akafanyika Pakistani. Na Jumatano hiyo Teheran ilipokea ujumbe kutokea kwa mkuu wa jeshi wa Pakistani akienda Iran. Kutokana na masharti ambayo Iran ilikuwa imeweka mezani ni kwamba lazima Muisrael asimamishe kuishambulia Lebanon, na Netanyahu siku ya Alhamisi tarehe 16 alitangaza akisema kuwa tumeamua kufanya masitisho ya vita na Lebanoni ndani ya siku 10, jambo ambalo ni bora kuliko jambo lolote lile. Kutokana na serikali ya Teherani ya Iran ikawa imeona kwamba okay, mendhari hawa wamesimamisha kuivamia Lebanon. Kitendo cha Israel kusimamisha vita kumshambulia Lebanoni kiliwapa moyo mkubwa sana wa Irani kuona kwamba okay, tunaweza kwenda kwenye majadiliano mengine tena, kwa sababu kinachotakiwa sisi ni amani. Wakatangaza kupitia kwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa ndugu Abbas Saidi Araghchi akisema hivi, kuanzia sasa siku ya Alhamisi mfereji wa Hormuz uko wazi kwa yoyote yule. Kitendo hichi kikamfanya Trump siku ya Alhamisi atangaze ushindi kwamba tumeshinda, tumeilazimisha Teherani kukubaliana na masharti yetu. Teherani imeogopa kufutwa kwenye ramani ya uso wa dunia, ndio maana wamekubali kufungua mfereji wa Hormuz. Kwa kitendo hicho Trump anajipiga kifua kwamba tumeshinda, kitu ambacho kiukweli ni uongo. Sasa baada ya taarifa hizo kutangaza ushindi kwa ufunguaji wa mlango wa Hormuz, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa ndugu Abbas Araghchi akamkumbusha Trump kwamba malengo na madhumuni ya nyinyi kutuvamia hayakuwa mlango wa Hormuz. Mlango wa Hormuz tumeufunga sisi ndani ya vita, wiki ya pili ya kwenye vita. Mlango wa Hormuz haukuwa tageti yenu, kwa sababu kabla ya vita mlango wa Hormuz ulikuwa unafanya kazi kama kawaida, wala palikuwa hapana shida, ila Baada ya uvamizi ndio mlango wa Hormuz umekuja. Malengo na madhumuni yenu ilikuwa ni kututoa madarakani na kuweka vibaraka wenu na kuanza kuchimba mafuta na gasi pamoja na kuzuia urutubisho wa uranium ambayo inatumika kutengeneza silaha za nyuklia. Trump akaendelea kujitutumua mpaka jana akisema kwamba Teherani, serikali ya Iran imekubali kukabidhi uranium iliyorutubishwa kwa serikali ya Marekani bila vita. Kwa kitendo hichi ni ushindi mkubwa kwetu sisi Marekani. Na nimepata barua nyingi, SMS nyingi za email nyingi kutoka Umoja wa Ulaya pamoja na NATO, wananiambia kwamba kama nahitaji msaada wowote mimi waniambie. Nikawaambia sio, sina haja ya kuomba msaada kwa sababu vita nimepambana mimi mwenyewe na nimeshinda mimi mwenyewe, hivyo kaeni pembeni. Jambo ambalo ni uongo. Jiulize maswali, kwa nini Trump anatumia techniques za uongo kuaminisha dunia kwamba yeye ameshinda vita na wakati hajashinda vita? Kwa nini uongee na mtu hivi alafu uende kutangaza hivi? Yaani Marekani inampigia Tehran kupitia mpatanishi Mpakistani, kawaambia hivi, bana, sisi tumeshasimamisha vita kuivamia Lebanon. Wakati tunaandaa mazungumzo ya pili, basi hizi biashara ziweze kuendelea ili maisha ya watu, maisha yashuke chini, biashara zifanye kama zamani. Irani inaona ni utu. Kitendo cha Irani kukubali, tayari Marekani anatangaza ushindi, kitu ambacho Teheran imekasirika na kukiponda sana kitendo hicho kwamba okay, Trump wewe ni msaliti. Sasa utajiuliza maswali mengi. Viongozi wengi wa Marekani wako nyuma ya Trump kwa kumshtumu vikali kuingiza nchi pabaya na bado kuendelea kutumia propaganda kuwaaminisha Wamarekani kwamba ameshinda na wakati ameshindwa. Kitendo hichi kinamnyima amani Trump. Akiendelea katika ushangiliaji wa ushindi kwa kufunguliwa mlango wa Hormuz, Teherani amemwambia Trump, tafadhali sana, sisi ni watu ambao tunajali sana maisha ya watu. Punde si punde mlango wa Hormuz umefungwa tena tena leo tarehe 18 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi umefungwa tena. Hakuna meli ya mizigo, ya gas, ya mafuta itapita tena kama ilivyokuwa juzi na jana, ilivyokuwa Ijumaa tarehe 17, Alhamis tarehe 16 na Jumatano tarehe 15 ya mwezi wa 4. Meli zitaanza kulipa tena kama kawaida. Kwa nini? Wameona ni usaliti na ukiukaji wa makubaliano. Hatuwezi kuwa wanaume umekaa kwenye meza tunakubaliana hili, alafu wewe unatu big fire, unakuja kutangaza maneno ambayo hatukufanya, hatukuongea. Kwa nini usisemi? Teherani inamwambia Trump, kwa nini usisemi meseji yako ambayo umemtuma Pakistan atuletee? Wewe una bezi kwenye makubaliano. Sisi wewe umesema kwamba tufungue mfereji ufanye kama kawaida wakati tunaendelea na mazungumzo. Ni jambo zuri kwa sababu tayari Israel imesimamisha kuishambulia Iran ambayo ilikuwa ni wazo lao la watu la, ilikuwa ni moja ya masharti ya serikali ya Teherani. Tumekubaliana na nyinyi, basi na sisi fungueni mfereji wa Hormuz, gari meli zianze kupita. Wamekubali as a fair, lakini Trump anageuza maneno na kuiambia dunia kwamba serikali ya Teherani ndio imefungua. Trump amechanganyikiwa.